Hello, shalom ndugu wote ambao mnafuatilia vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Imempendeza kutupa fursa nyingine tena na nafasi nyingine tena kuweza kuamka salama na kuiona siku njema, siku iliyojaa baraka ambayo Mungu wetu imempendeza kutupa na kutufanyia. Jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu na litukuzwe. Naomba kwa sababu hiyo niwakaribisheni sana katika programu ya asubuhi ya leo, ukiwa uko tayari kupokea kile ambacho Mungu wa mbingu na nchi amekiandaa kimaalum sana kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka huu ambao Mungu ametujalia kuona tena, na siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kuiona. Si jambo dogo unapokuwa siku moja imekwenda na nyingine imekuja, wiki moja ikaenda nyingine ikaja, mwezi moja ukaenda na mwingine ukaja, mwaka moja ukaenda na mwingine ukaja, na wewe bado upo hai. Mungu ameendelea kukupa fursa, wewe huyo huyo bado unaendelea kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya, hujaharibikiwa. Wewe huyo huyo bado unaendelea kupata ulichokuwa unakipata na hujakosa. Wewe huyo huyo pia bado una wokovu ule ambao ulikuwa nao na haujaupoteza, na mambo mengi sana ambayo Mungu amekupa hujayapoteza. Ni jambo kubwa sana, ni jambo si dogo, ni kubwa sana. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuendelea kumnyenyekea Mungu na kuendelea kumpa nafasi zaidi kwamba atutumie na tujiweke tayari kwa kutumiwa na Mungu kama ambavyo anapendezwa kututumia. Tusijitangulize na tukaacha kumtanguliza Mungu. Tusitangulize mambo yetu tukaacha kutanguliza mambo ya Mungu au agenda za Mungu. Na naomba kwa hiyo uwe makini sana katika asubuhi ya leo naposhirikiana pamoja nawe ujumbe huu. Nitataka nisome katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 28. Ayubu sura ya 22 na mstari wa 28. Biblia inasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Haleluya, haleluya. Ni ujumbe ambao nataka kusema ujumbe unaosema njia rahisi ya kufanikisha malengo. Njia rahisi ya kufanikisha malengo yako. Njia rahisi ya kufanikisha malengo yako. Biblia imezungumza kitu ambacho kiko kwenye maisha ya kila siku. Siku inapoanza, watu wote wenye busara huwa na malengo ya siku. Wanalenga kwamba siku ya leo nataka kufanya hili na hili na hili, nataka kukamilisha hili na hili na hili. Wiki inapoanza, kuna watu wanaweka kwa busara kabisa, wanasema katika wiki hii nataka kukamilisha hili na hili na hili. Na wengine mwezi unapoanza wanasema mwezi huu nataka kufanikisha hili na hili na hili, au nataka kutimiza hili na hili na hili nilikamilishe. Wengine mwaka unapoanza wanasema nataka katika mwaka huu nifanye hili na hili na hili, nikamilishe na nitimize hili na hili na hili. Hayo mambo ambayo tunakuwa tunayasema katika muda fulani tutayatimiza, iwe ni siku, iwe ni wiki, iwe ni mwezi, iwe ni mwaka na kadhalika. Hayo yanaitwa malengo. Hayo ndiyo yanaitwa malengo, yale unayosema ndani ya kipindi hiki fulani Nataka kuyafanya, nataka kuyakamilisha, nataka kuyatimiza au nataka kuyatenda hili na hili na hili. Hayo ndiyo yanaitwa malengo. Malengo hayo yanaweza kuwa mengine ni kwa ajili ya huduma, yakawa malengo ya kihuduma. Nataka kumfanyia Mungu hili na hili na hili. Nataka katika utumishi wangu kwa Mungu nifanye hili na hili na hili. Nataka katika kanisa ninaloabudu nifanye hili na hili na hili. Nataka kwenye ufalme wa Mungu nifanye hili na hili na hili. Mengine yaweza kuwa ni ya kifamilia, ya maendeleo ya familia. Nataka kwenye familia yetu nifanye hili na hili na hili na hili na kadhalika na kadhalika, kwenye kampuni, kwenye kazi, kwenye nchi na kadhalika. Tunakuwa na mambo tunasema tunataka kuyafanya katika kipindi fulani kilichoko mbele yetu, na tunataka hayo yatimie na tuyakamilishe kabisa. Mambo hayo yanaitwa ni malengo. Tunataka kukamilisha malengo. Sasa kukamilisha malengo baadaye inatokea wengine tena si wachache, wengi tu wanafika baada ya muda ule kuisha, hatujakamilisha kile tulichodhani tutakifanya. Wengine tumesahau kabisa, wengine tumefanya mengine ambayo sio hasa yalikuwa kwenye malengo, yameingilia mengine tu na tumefanya hayo na yale mengine hatukuyafanya. Wengine tu tunaingiwa na uvivu, hatufanyi lolote tu, muda unakwenda, kwa sababu tunapenda sana kutokuwa na mpangilio wa mambo, na kwa hiyo yasiyo ya muhimu yanatuchukulia muda, na kwa hiyo tunakuwa tunapoteza muda mwingi sana sana. Kwa maana hiyo muda unakwisha na unafika, hakuna tulichotimiza katika yale ambayo tulidhani tungeweza kuyatimiza. Yote hayo hutokea, na kundi hilo ni kubwa pia la watu ambao mara nyingi wanakuja kufika mwishoni hakuna walichotimiza. Wengine wanapata tatizo la kutogeuka na kuangalia kama wanafanya walichokusudia, yani hawatathmini, hawajikagui, hawajipimi. Wapo pia wengi tu wanaishia kuweka malengo, lakini baada ya hapo hawageuki kujipima kama wanaendana na walichokuwa wamepanga kufanya au walichokuwa wamelenga kukifanya. Hawajipimi, hawajikagui, kwa lugha nyingine hawajitathmini. Hao nao ni wengi, na kwa sababu hiyo hawafanikishi malengo. Halafu kundi dogo dogo tu ndilo linafanikisha malengo. Kundi dogo tu ndilo linaweza yale walikuwa wamesema watayafanya, wanayafanya na wanayakamilisha. Ni kundi dogo, si kubwa, si kubwa. Sehemu ya kundi kubwa la watu wanapoweka malengo, vipindi vinapoanza, iwe ni siku, iwe ni saa, iwe ni juma, au iwe ni mwezi, au ni mwaka na kadhalika, ni wengi wasiofikisha malengo yale, na ni wachache wanaofanikiwa kufikisha malengo yale. Ni makundi machache yanafikia malengo na makundi mengi hafikii malengo kabisa. Ndivyo ilivyo hasa hasa katika ulimwengu wa maeneo yetu haya ya Afrika, pengine Afrika hii ya Mashariki, au pengine katika maeneo yetu haya katika Tanzania. Mimi naongelea kutokea Tanzania. Mambo hayo ni mambo tunayaona kila siku, ni mambo ambayo yamekuwa ni kama ya kawaida kabisa katika maisha yetu. Sasa Biblia inatoa njia ambayo Biblia inatuhakikishia kwamba tukitumia hiyo hakuna lengo hatutalitimiza. Imetumia neno linaloitwa kukusudia, to purpose, to purpose or to determine. Kwa Kiingereza tungesema kudetermine, kudetermine au kupurpose, kukusudia, kudhamiria, kudhamiria. Kudhamiria kunaondoa vyote hivyo nilivyovisema. Kufanya lingine badala ya lile ulilolenga haitokei kwa mtu aliyedhamiria. Kupoteza muda tu ukapita hujafanya chochote wakati kuna jambo ulikuwa umepanga kulifanya, kwa mtu aliyedhamiria kitu kama hicho hakitokei. Kusahau, ile tunasema nilijisahau, watu walio wakidhamiria huwa kujisahau hakutokei. Kitu kinachoitwa kujisahau hakitokei kabisa watu wakidhamiria.
Watu wakidhamiria kile ambacho tunasema kwamba kuna kinazaliwa kipya katikati, tunafanya hicho, tunaacha hiki. Watu waliodhamiria haitokei. Kama kitatokea kitu kikawa na umuhimu wakakifanya, hawakifanyi kwa gharama ya kuacha hiki, wanavifanya vyote. Kwa lugha nyingine, wanaongeza gharama ya nguvu, rasilimali na vitu vingi vinaongezeka kuhakikisha kwamba kama hiki kipya kilikuwa ni cha lazima kitafanywa, lakini kitafanywa bila kuacha kile kilichokuwa kimelengwa. Ndicho hasa kinachotokea kwa watu waliodhamiria. Kwa kawaida huwa hawakosi kutimiza malengo. Kitu kinachoitwa kudhamiria ndicho Biblia ilichokiita kukusudia. Akasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Utakusudia neno, utakusudia neno. Na hasa hasa mahali imeanzia ni mstari ule wa 21, ndio umekuja pole pole mpaka kufikia hapo. Mstari wa 21 unasema, mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujia. Halafu ndio maneno yameendelea mpaka ikafika mahali panasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa hiyo inachimbuka kwenye kitu hiki kinachoitwa kumjua Mungu. Ukimjua Mungu utagundua kwamba ni Mungu ambaye yuko smart kwenye mipango yake. Hakuna kitu Mungu anakusudia halafu asikifanye. Hakuna kitu Mungu analenga kufanya halafu asikifanye. Kwa hiyo watu tukiweza kumfanana Mungu, tukamlingana Mungu, tutafanikiwa sana sana, kwa sababu Mungu ni modo. Mungu ni modo. Huku duniani kuna watu tunawaita modo, tunawaita role model, wengi tu, wengi tu. Lakini mimi nashangaa kuna watu tunaweza kuwafanya role model, lakini ikifika tumfanye Mungu role model katika utendaji wetu wa kila siku tunajikuta hatuwezi. Lakini tunachagua watu walio wadhaifu, wenye mapungufu mengi, tunawafanya role models. Lakini ikifikia Mungu tumfanye role model wetu, inashindikana, wala hatufikirii kumchagua. Tunapokuwa tunachagua watu kwa role models kwa ajili yetu, watu wa mfano, watu wa kuigwa, hatumchagui Mungu kuwa wa kuigwa. Lakini Mungu katika mambo ya kutimiza malengo, Mungu ni wa kwanza na anaweza kuwa role model, anaweza kuwa wa mfano wa kuigwa na watu wote. Hakuna kitu Mungu aliwahi kupanga kukifanya halafu asikifanye. Hakuna kitu Mungu aliwahi kukusudia kufanya halafu asikifanye. Tena ule wakati ambao amekusudia kukifanya, anakifanya wakati ule ule aliokusudia kufanya. Mungu habadilishi na wala Mungu hashindwi kufanya chochote alichokusudia kufanya. Mungu yuko smart sana, na Mungu watu wakitaka wafanikiwe na mema mengi ya waijirie, wanaweza kumfanya Mungu kuwa role model, wakamfanya Mungu kuwa mfano wa kuigwa. Anaweza kuaminiwa na akawa mfano wa kuigwa, hasa katika jambo hili linalosema la kutimiza makusudi. Na hiyo nature ya kutimiza makusudi watu wakidhamiria aliweka ndani ya wanadamu. Yeye mwenyewe anatimiza makusudi yake na malengo yake na mipango yake kwa sababu amedhamiria. Amedhamiria, anasema mimi si mtu niseme uongo, wala si mwana wa mtu nijute. Nikiwa nimesema neno nitalifikiriza, nitalitenda, na nikiwa nimenena neno nitalifikiriza. Huyu ni Mungu ambaye anaweza kuwa role model, anaweza kuwa mfano wa kuigwa katika mambo ambayo watu tunataka kufanya na kuyafanikisha, yanaweza kuitwa malengo kwetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Kwa Mungu au mwandishi katika mistari hii akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yote mema yatakapokujia wewe. Akaendelea na maneno kadha wa kadha, alipita hapo katikati, akafika mstari wa 28 akasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na halafu Mungu ataziangazia njia zako na mwanga wake utaziangazia njia zako, ukiwa unatekeleza kwa kudhamiria.
Unatekeleza kwa kukusudia yale ambayo umekusudia kuifanya. Nilikuwa nasema kwamba jambo hilo na uwezo huo wa kudhamiria, na halafu mwanadamu hashindwi neno, ni nature aliweka kwa mtu, aliweka nature ya uungu ndani mwake ya kuweza kuwa na uwezo kudhamiria jambo na halafu jambo lilodhamiriwa likafanywa. Na ndicho kilimfanya, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hilo jambo linaishi ndani ya wanadamu. Aliona siku moja watu wamedhamiria kutengeneza mji, halafu ndani ya mji wao watengeneze mnara, mnara huo ufike mbinguni. Mungu mwenyewe akasema, hawa usipofanya jambo lingine, wakidhamiria hawa hawatashindwa. Kwamba jambo ambalo wamekusudia kufanya watalifanya tu na watalifanikisha. Huyo ni Mungu anaongea. Anaongea kwa habari ya wanadamu aliowaumba yeye mwenyewe. Anajua nature hiyo ya kudhamiria kufanya jambo na likafanyika na likafanikiwa. Ameiweka ndani mwao na imo ndani mwao, na hakuna nguvu inaweza kuzuia mtu aliyedhamiria jambo akashindwa kulitimiza. Kwa akasema, kwa sababu aliona lile kusudi si jema na pingana na makusudi yake, maana yeye alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, ndiyo amri yake. Halafu wao wanasema tujenge mji tuweke na mnara ufike mbinguni ili tusitawanyike kwenye uso wa nchi yote. Maana yake wanapingana na kusudi lake la kujaza nchi. Yeye amesema waongezeke wajaze nchi, wao wanasema sisi tukae hapa hapa tusitawanyike tukaenda usoni pa nchi yote. Mungu akaona hao wanataka kupingana kusudi lao, kusudi la Mungu, na anajua kwamba wakidhamiria watafanikiwa. Kwa hiyo alichokifanya ili kusudi lake liendelee kusimama, maana ni smart pia, kama nilivyotangulia kusema kwamba akikusudia neno linakuwa. Akishakusudia kwamba watu wa eneo wajaze nchi yote, lazima iwe hivyo. Hakuna mtu anaweza kubadilisha, maana amekusudia. Ni Mungu. Mungu ni smart kuthibitisha na kutimiza alichokusudia na alichokwisha kupanga kwamba atakifanya. Kwa hiyo akawaingilia pale, akawachafulia lugha na usemi, wakawa hawaelewani lugha, hawaelewani usemi. Kwa mradi wa kujenga mnara ukafia pale, mradi wa kujenga mji ili wasitawanyike ukafia pale. Wakashindwa kujenga ule mji, wakashindwa kujenga ule mnara. Kwa sababu hiyo wakaanza kutawanyika kama Bwana alivyotaka na kama kusudi la Mungu lilivyo. Kwa sababu Mungu ni smart, kwamba akidhamiria jambo lazima lifanyike, lazima alitende alilodhamiria. Kwa Mungu tunaweza kujifunza kwake kwa jambo hilo, na kama kuna watu tumeshawahi kuwafanya kuwa role models wetu, tukawafanya kuwa ni watu wetu wa mfano wa kuigwa, hebu tumuongeze Mungu tena, tumuweke kwenye listi, tumuweke namba 1. Kama kuna mtu unaweza kumfikiria kwamba huyo ni role model na unaweza kumwiga akawa mfano wako wa kuigwa, sasa mweke namba 2. Namba 1 weka Mungu. Mungu ni role model mzuri sana. Mungu ni mtu, Mungu ni mfano wa kuigwa sana sana kwa hili jambo la kudhamiria ili kutimiza lililokusudiwa na kusababisha malengo yatimie. Mungu ni role model mzuri sana. Mungu ni mfano mzuri mno wa kuigwa. Unaweza ukamwiga, na ukimwiga Mungu kwenye jambo hili, huna jambo utalenga ukashindwa kulitimiza. Huna mpango utaupanga usiutekeleze, kwa sababu Mungu ni role model mzuri sana. Ukiweka lengo litatimia, kwa sababu kinachotimiza malengo ni kitu kinachoitwa kudhamiria, kudhamiria, kukusudia. Na yakasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika, yaani lazima litafanyika na Mungu ataziangazia njia zako. Naomba ujumbe huu utembee nao maisha yako yote, utembee nao katika vipindi vyako vyote, utembee nao katika mwaka wako wote, utembee nao katika siku yako yote, utembee nao katika mwezi wako wote, utembee katika kila kipindi chochote utakachojipangia kutekeleza mambo fulani au kutekeleza malengo fulani. Kanuni hii tembea nayo, utagundua kwamba hakuna kitu hutafanikisha, na Mungu ninayemtumikia akubariki sana. Amen. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu umependezwa tena kutupa nafasi hii ya kuweza kushirikiana ujumbe huu. Watu wote wanaofuatilia programu hii ya Nuru ya Asubuhi, wabariki wote, Wape neno hili kuwa la msingi sana kwenye maisha yao na waende kufanikiwa kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen.